Star Extension Media Pro, and it's time for MOBA News. Dalius Kaputa, the platform is yours.
Thank you, Azma.
Eske hii tu akikola leo tu sasa hivi bo sitaki usikia Mbote nafanya hivi, gouvernement tu akole tu une fois ifu ye itakuwako make mwenye kutuachilia ni moye mwenye kuwa mbele tuuiwe au mnapenda sisi kama mtu amisie.
Na mnakuwa na wito gani kwa vijana ambao wanapatikana kwenye tarafa la Moba kwa ajili tu ya kujikinga na jambo hilo?
Kila mtu mwenye kupatikana mtarafa ya Moba, awe mwanamke awe mwanaume, ajue tu kama asipojitahidi atachinjwa sawa vile vile wenzake bako nachinjwa. Jua hakuna sema mwenye kukosea mtu mwenye kwa naye maneno nyari banaua watu ovyo, banafika banafungula mumbote tunajietidie mwenye alimupatia mafungulo ya kufungula mabulo ya kutrain ni nani mpaka train deraye. Tunajifunza ile mafunzo make ni make ile mabulo ilishakuwa miaka toka Belgi nye kukazwa inapitaka mutrain na miaka miaka na miaka mila bona banafungula balifungula na nini na ile fungulo nani alibapatia mpaka train nafika inaderaye. Ma gouvernement afuatilie, tunaviona kabisa mara nyingi. Vita ilikuwa pa Panyemba pa ilikuwa mkokotano hapa hapa mkokotano bambote njo beko na jika watu wa mgini bamonike balinda pale na bambo na mumbote moya tena mumbote badaki bao bamonike nani nani pale fuyo balipiga masasi bati yabu mubaya kufa elema balipika mtu wa service alikuwa anatumika pale kupon njo balipikana na masasi, balipatikana na masasi ba forest ile babamba baelema hapa kupatikana bale ba forest boni wafanyakazi wana bwana banafanya pome balipatikana vile ni kazi ilikuwa simamia mzungu alienda kuisambia, hatukujua majijima kwenye ilipita. Sasa hii yali kusie banakataza wewe ufanye kule, banasema hii ni taifa ndogo. Sasa hii ni taifa ndogo miaka na miaka toka sile ya makambo yetu hatukolokanaki nabo watu ikifuyo ni nini bakuwa atuyui okay, inakuwa ni kipindi kyabo sasa kutufia kana si sasa hali ya kuua kisha kuya mtu anakuwa anajisova namna yote njuu yenyewe tukwamwa. Hakuna kusema kama hivi watu wanajigrupe juu ya kitu fulani. Kila mtu anakuwa anaogopa kufa.
Wakati mko mnatumika hii kazi mnabamba mbote mule mutwa, wanasema muwaulizi kisa ni nini cha fuyo hii.
Balikamata bambote bawili, bibi na bwana Kabalo busiku balisambishwa. Bibi anatafuta kusema, bwana anamwambia umwe tufwe. Bibi anatafuta kusema, bwana anamwambia umwe tufwe. Na hapakusema hata kitu kimoya. Na leta akababeba akabafunga, na tukujua kunyanya alibapeleka ni wapi, ni bazima mpaka leo. Make ukimupeleka tu kuleta hapa sasa hivi niko nakwambia mie, nakwambia ilipitikana hapa Kalemie mbele ya mikuye. Bambote balipikana mishale pale pa 25 bo wenyewe. Huyu mwaka piga mwenzake mshale akamwingia mtumbo tumbo. Gisi alipita mukalemi mpaka kikia kuingia musiki be siku comprendre. Daktari nakuya unishailie unitoshe hiki. Anamwambia unipatie 80,000. Au mimi sina, nishailie tu. Na alienda kubebwa na honor. Hicho kitu sisi hatujui, hatuna ba politicien. Mbote moya aliuiwa Kamkolobondo. Alibebwa kuya kuzikwa musape na honor. Sasa hiki kitu si hatukijui. Nyinyi bakubwa kutuachilia kupenda kutuua. Sio tuko tunashanga. Sisi tunakosa nini? Bengine bebe benye kuwa hapa na ku Kinshasa yuwaki na kukalemia yuwaki na Pampoto yuwaki, kazi yake ni kulima mashamba yako hapa. Ila nakia kuiwa bure, ache batoto na batoto samoya babagidanganyika bote kufyekua pamoja. Tunasema etandi mingi aisomi watoto ni wenye kupene ma territoire ma village yote ni kupene benye kusoma ni bale benye kwa ma centre kidogo. Hatujui ojiske kuko nini, si hatujui kitu wakubwa, si tuko nafuya ni kukinga tu mwili wetu, hatuna mambo mengine.
Hapa sasa tunaona kama kuna waelemewa mingi kwenye mji wa Kirungu. Je, mnakuwa na lengo gani sana?
Bo sisi ni kupitia tatizo magumu tunavyoipata sisi inatushinda kilo. Kama inatushinda kilo, tunafanya jinsi yetu yote, tunaangalia serikali yetu ituandalie kwa kutusaidia si raia jinsi tuko mkufwa. Hatuoni serikali hata moja. Hatujui kia siku jifanya hapo. Na kama tulikuwa tukifikiria wale wafilaka kusema kama mutabwa fuinama kwa hapa sasa tunafika Kufungulika na macho yetu tulikuwa tukiikala tukifunga macho. Hapa macho yetu nafanya nini? Nafungulika. Mkufungulika kwa macho, shefu Mwindi sijui mugini wake uko Blire na mama yetu mkubwa balimupika mishale 6, mkupigwa mishale 6 na mdoko yetu naye akapikwa mishale 7. Mpatiri ya juzi ile maana tulifilia tukachanganyikiwa vikali sana. Ndio kwa maana tulifilia kujigrupe wa ndugu. Tutaishi je? Tulikuwa na basoda pale, soda haikufanya kitu hata kimoya. Tuliweza kukamata mbote moya, hule mbote tukamuulizisha ni kitu gani kimko mnafika kutuia sisi. Mumbote aliweza akasema kama sisi hapa tujilamukii. Sasa lengo yenyewe mnafika kutufuatilia sana si batabwa ni kitu gani? Sisi hatujilamukii, sisi tunalamushiwa na bakubwa. Kizazi ketu ya kitaba wanapenda bamalize au je? Ile ndio tukaikala pamoja tukajiuliza, hatukupata majibu. Njoo kwa hapa kama tunafika tunauliza ku radio, batulizie kupitia malalamiko yenyewe lifila kutuletea hule mumbote. Anatuletea ile malalamiko ya kusema kama sisi tunalamushiwa na wale wakubwa. Na njoo kwa hapa na sisi tunafika tunajiandaa, mkujiandaa kwetu ni jambo ya kuwa komser aner na bale bakubwa badipange sawa sawa. Sisi tunapenda usalama hapa petu, basifikirie kutuonea kwa sababu babu Mwando alifikiria anatuacha sisi, tunakatala. Tunakatala. Mwando kama alifikiria anakufa sawa, aliacha anapandikiza mimea na ana benzi kuba mingi sana mwe territoire ya Moba. Sisi tuko bazalika ba hapa Moba, bazazi yetu wanazaliwa hapa Moba, na si peke hapa tunafika tunakomalia hapa Moba na tunasomea hapa pa Moba. Hatuibi kya mutu, hatuyatokaka kwenda kugombanisha bugomvi inchi fulani, hapana. Na kwa hapa petu Kirungu tunakatala mtu yoyote akuweza kutoka kwenda Zambi kwenda Tanzania, si tunakatala. Sawa, na sisi kwa vyovyote tunakubalia tufie wapi hapa pa bulongo bwetu au inchi yetu hii ya Moba. Hatuna jambo lolote yenye tunavyoendelea, tunapenda tujue usalama wabo wenye beko nao kwa kufila kuweza kututeketeza sisi, batuambie eko kwa kidogo, lakini pasipokuwa vile na sisi mutabwa ushimucheke kufuinama, lakini mwakati wake aki banasemaka himbwa mwekulumanaka abo zaki. Ndo kwa hapa sasa, na sisi kwa ule ujinga wetu tulikuwa nao tunafika mwisho hapa. Kama tunafika mwisho, kwa kila mtu yoyote mwenye kuwa mwa ile njama apate kujitetea. Kuanzia leo ni siku ya 5, sawa, apate kujitetea kabisa kabisa. Sisi hatutaki mizaa, hatutaki nini na nini. Yoyote mwenye kuwa na ule unyanyasaji, franga beko mkulipwa bo peke, sisi hatupati sanfra, hatupati nini. Mashamba hapa mimea inabakia inaharibika mu mashamba, kila kitu kyote watu wanatoka mu mapori mu mashamba, mashamba wanakimbilia wapi? Mu mugini, mazao inabakia inaharibika. Sasa mkuharibika kwa vile vitu tuko tunakula kwa kujihangaikia chakula yetu mara nyingi matembele, maragi nini binatoka wapi? Ni mu mashamba. Hatupokei mshahara, hatupokei nini. Sisi tunakufa kibembe kenyewe kishokwa na maana. Na ndo kwa maana hapa sisi kama tunafika mwisho, jambo yetu ni moja. Kuanzia leo bakubwa bakuradio mujipange sawa sawa kwa kuweza kubashauria, kuwapongeza mashauri wazee, badichunge eko ule ujambo yebeko nao wa utata utata bauache. Leo siku ya 5 kuna uwawa mumbote ngapi? 3 hapa Kirungu. Mtoto ndo wa ine, bakubwa batatu. Ule mbale bambote banasema nini? Tuko ba mingi sana hivi hapa. Ule mumbote alimaliza kuzungumuza, bana muandalia babiana benikuwa na mkono mwepesi. Sina mengi amikufila kusema mzee wangu, yangu mimi ni ile, lakini hatupendi kutawaliwa, hatupendi kutawaliwa. Yoyote wa kikabila mwenye kuya hapa na unyanyasaji wake apate kujifunza kupitia siku ya leo. Hiki mbilimbili kemu nafika kuona ndani ya mugini, tunakuya kuonesha Moba kama inafaa nini, inatomboka.
Masultani wa asili wa tarafa ya Moba wanasema nini kwa jambo hilo? Basi tumsikilize Sultani Kayabala Mateso.
Ma Kayabala, ukiwa mmoja wa sultani wa Moba, Mnakuwa mnasema nini kuhusu hii jambo? Inakuwa yapata siku 5 hivi kwenye tarafa la Moba ya tua wakiua wakaji wa tarafa la Moba, wa kabila ya Batabwa, lakini na makabila tu yoyote, kwa sababu wao hawachagui. Wakisema tu ya kwamba ni mgini ya Batabwa, ijapokuwa bataona Muluba nini, asipokuwa tu mtu wao banamuua. Je, kwa jambo hili kama vile wasultani mnakuwa mnasema nini?
Kwa sisi wa sultani hatuna na mambo ya mingi ya kusema, kwa sababu mutu kama banakuya kumwingilia kwake, anapasha pa kujidefendre. Donc batu kama bananza kufa vile ni mukadre ya legitime defense, bajidefendre. Sisi kumoba tukalaki buchokozi, atuchokozaki mutu, lakini ukituchokoza utatukuta, Utatukuta.
Asanteni.
Ni hivi batoto banatulilia sana, banasema mnaacha. Bon, tuko na fan sensibilisation. Me kama bale abapendi kuacha, sasa si tutaachaje? Beko na uwa banduku yetu, beko na uwa batoto yetu. Mais finalement na sisi tunaanza kuangalia kumbe aba bantu beko bantu babaya, il faut paka tunani tuishishe. Kile mintalomba ni kusema hii mambo iishe le plus rapidement possible. Juu batu batakufa ba mingi. Kukote yetu tutakufa na tunaisha kufa, na kukote yabo kule bale ba bengine bale nabo batakufa. Mais tunalomba vraiment bajiimplique, ba autorité bajiimplique kabisa mu hii situation pour que ishe.
Na kungambo tu ya wakaaji mnakuwa mnawaambia nini? Wakaaji tu wa tarafa la Moba na wakaaji sana sana wa groupement Mwindi hata na Mazonde vile.
Wakazi wa kule tunasema ni kujiprendre tu en charge. Kujiprendre en charge. Uko kwako mtu anakufikia ya kuua utamwacha. Il faut na wewe uriposte. Mutabu aikalake buchokozi ni mukadre ya riposte njo pale penye nabo banakuwa banajidefendre.
Watetezi wa haki ya binadamu tarafani Moba wanasema kuzunishwa kwa jambo hilo. Basi na tumsikilize mkurugenzi Sheti Defense. Mzee Sheti Defense, Star Extension Media Pro imeweza kukutembelea kwa siku ya leo kwa ajili tuna utata unaopatikana kwenye tarafa la Moba. Je, kama vile nyi wakuu viongozi wa shirika la haki ya binadamu, tulipenda kujua chanzo cha mzozo huyu wa kabila la Batwa na Batabwa ni gani?
Asante sana baba journaliste. Mi naona kwamba hii mambo ya kukosana kwa Batwa na Watabwa ni hadisi ipo ndefu sana, kwa sababu ni kitu tumekuwa tukisikiliza tu kwa mbali. Imeanzia tunasikia Nyunzu, inakuwa Kalemie, hata zaidi ikafikia na hapa Moba. Moba ilifikia wapi? Ikafikia ndani ya groupement Mwindi, mchef lieu yake. Ni mule tukapata habari ya kusema kama kunaunguzwa manyumba. Baada ya hiyo na fujo ikawa kabisa kabisa, na katika ile fujo tukasikia na kuenda kusikia na kuona kukawa na vifo, kukawa manyumba kuungua. Ni mwanzo wa fujo kabisa kabisa kati ya watu walioingia, yaani mjina la Mbote waliingia kabisa kabisa katika teritwari ya Moba, ndio kupitia pale Maseba.
Ndio kina kiongozi wa haki ya binadamu hapa tarafani Moba, tulipenda kujua Mutwa na Mutabwa walikosana nini kwa kuwa hiyo yote ifikie kutukia.
Asante, ile ingali ni msangao kabisa kabisa, kwa sababu kisa ya mkosano njo kile kitu tupo tunatafuta. Walikosana nini? Kwa sababu ni watu, mtu aliyokuwa Mumoba ni mtu aliishi pamoja na Mutabwa muda mrefu. Mutabwa ni mtu alikuwa mulimaji, mtu alikuwa ni muwindaji, mtu alikula kunafasi ya Mutabwa katika vyakula mbalimbali, mulimaji wake.
Na huyu mtu na yeye alikuwa ni tuseme muwindaji, aliwinda nyama na yeye anamsaidia Mutabwa. Sasa hatukujua hiki kitu kinakuja namna gani, na ni kitu kitatafutwa kabisa kabisa, tujue walikosana kitu gani. Ndio
Ndiyo kina Sheti Defense, Star Extension ilipenda kujua na kati ya Mutwa na Mtabwa ni nani alichokoza mwenzake,
ukija kuangalia kabisa kabisa, aliyochokoza mwenzake ni yule aliyokuja kumuingilia Mutabwa. Yaani tulipata habari kwamba Mutwa, yaani Mbote, njo alianzisha ugomvi ndani ya teritwari ya Moba, na ilikuwa msangao, na Mtabwa akaona sio kitu kizuri kwa mtu mwenzake alikuwa anaikaa naye, anakuja kudanganishwa na wengine waliotoka masehemu mbalimbali. Ni ile alioanzisha kabisa kabisa ni Mutwa Mbote.
na serikali inafanya nini kwa jambo hili,
Kwa jambo hili, yaani kitu cha kwanza, raia anapopatwa na mshiba huu ni watu wanakimbilia kwenye serikali, na serikali huyo japokuwa kila mtu anajua inapaswa kufanya nguvu anapoona kitu mtu alifanya kinyume na sheria, kama vile Mbote alifanya kinyume na sheria yenye kuyua serikali, ni serikali afanye jinsi inatakiwa kufanya pa mtu mwenye kumkosea mwenzake.
na ni maafa gani yameweza kutokea wakati wa mzozo huo?
Maafa ni mengi, ni mengi katika watu wenye kugombana, katika watu wenye kupigana, yani ni vita ya kikabila unajua. Kitu cha kwanza ni vifo vipo, cha pili inaleta njaa, cha tatu kukimbia kwa watu munafasi zao inaleta ukimbizi wa watu wengi. Pia vile vile munafasi ya fujo ile muna wizi, watu wanapotelewa vitu vingi sana. Pia vile vile unajua watu wanapotoka kumugini, ni jina mugini unavunjika, hakuna tena sura ya mugini. Ni vile vyote. Tena zaidi ya hiyo, mumanafasi imo kulikuweko enrôlement kuelekea mavote, lakini mwile masantre hamuna namna tena ya kazi ya kutumikwa. Ndio njo maafa mbalimbali ambayo naweza nikaifasiria na menginezo ambayo iko mingi zaidi. Ndio
Ndio, na tulipenda vile vile kujua ni watu wangapi waliokufa kwa hali hiyo iliyotukia.
kwa kuwa ankete ipo inaendelea, tunazidi tutaleta hesabu ya watu waliokufa kung'ambu ya Wambote, tutaleta hesabu vile vile kwa watu wa kung'ambu ya wapiganaji wale ambao hawapendi kuzuruliwa. Ni kawaida, mtu hawezi kuingilia munyumba, unamwachilia tu. Pia vile vile na wakaji, ile itakuja baadaye kulingana na maservisi wahusika, na kwa pamoja tutafuatilia tulete hesabu yenye kufaa.
Ndio, nyie kama wakuu viongozi wa shirika la haki la kutetea haki ya binadamu, mnawaza nini juu ya wale wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro? Ni hapa tunafikia mwisho wa kipindi Tuzungumzie Jamii ya Moba. Kwa siku ya leo tulikuwa tukizungumzia mzozo ulioko kati ya kabila la Batabwa yenyeji ya tarafa ya Moba na kabila la Batwa, mzozo unaosababisha mapigano kuripotiwa siku baada ya siku na watu kuuawa na wengine kupata majeruhi. Nashukuru kwa Lenda Lucien aliyenisaidia kwa kuandaa kipindi hiki. Pia namshukuru Chief Executive Officer Atanazi Mukea akiwa fundi mitambo, na pia Coordinator Manager Christian Borgen anayefanya nguvu kwa kazi hii. Na ripoti nikiwa tarafani Moba, jimboni Tanganyika, kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Dalios Kaputa.
Je sais, j'ai beau le reconnaître, j'ai manqué de sincérité. J'en suis convaincu, mais où veux-tu que j'aille? Comment veux-tu que je fasse pour combler cette faille? Esclave, je te suis, dis-moi ce qu'il faut que je fasse. Esclave, je te suis, dis-moi ce qu'il faut.
C'est Black, T-Max, Tino Records.
yeah man,
Come on.
Fanya unainama, fanya unainuka, fanya unainama na ukicheza pandisha mizuka. Fanya unainama, fanya unainuka, fanya unainama na ukicheza pandisha mizuka.
Baby girl, nipe mi vini vimeniba paka dusi amini, nipe vitu sogope na mimi paka subutu na dance na mimi, niko nyuma na kufuata mpaka chini, nuka dondo la sali nipe mimi na vitamu kama vile Shakira, nipate mona kunyika na kukira, kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana, kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana, kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana.